Unajua ndugu yangu, hata mimi nashukuru kwa sababu yeye kajitamba kimpango wake, na najua kabisa watani ndio jinsi walivyo yani. Unaambiwa kutangulia sio kufika bwana. Mnyama ni mnyama tu miaka yote anajulikana Tanzania ni nani yani. Na katika nchi unajua kabisa mnyama ni nani, na anashika nafasi ya ngapi? Niko nafasi ya tatu, ni sawa. Nafasi yetu sisi tupo nafasi ya tatu. Unajua siku zote mdogo mdogo ni mwendo wa kobe, lakini mwendo wa kobe ni mkubwa kuliko hata mwendo wa farasi.
Wapo ambao wanasema kwamba Simba haipati matokeo mazuri mpaka Chama awepo na Rix Miquissone.
Hilo kwangu mimi nalipinga. Nalipinga sio kweli, kwa sababu najua Simba tuko vizuri. Kiukweli kabisa. Na tutegemee kwamba mpaka upo Chama. Kuna wengi pale kati ambao tunawategemea sisi kama sisi. Sio mpaka upo Chama labda ndo na yeye peke yake tu. Wapo wengi kiukweli, lakini ndio hivyo, unajua tena kocha wetu naye sometimes anatakiwa angalie na wengine ambao wanajua kabisa hawa hata nikiweka pale hata kama Chama hayupo siku, lakini watu wanafanya vizuri vile vile yani. Kwa mfano kama hivi juzi tumeenda kucheza mechi huko mbele, Chama pia alikuwa yupo. Lakini tulifanya vizuri na mpaka tumekuja zetu pia tulifanya vizuri vile vile yani. Umeona, na mpaka mwisho juzi ndo mpaka Chama anakuja kuingia kipindi chake pia akafanya vizuri. Umeona? Kwa mimi kama mimi yani. Mimi kama mimi yani ninachoomba zaidi kwamba mashabiki wa Simba tuwe tuna umoja vile vile, tuwe tuna ushirikiano. Ijapokuwa niko na mtani wangu hapa, mimi naweza nikamuita kwamba shemegi labda kwa sababu si unajua.
Simba kaliwa bado bichwa.
Masiala. Wewe mwenda. Mimi na cha msingi yani mimi kama mimi yani nachoomba mwaka huu Simba tufanye vizuri, turudi sehemu yetu ile kileleni yani kama tuliokuwa nayo mwanzo.
Unamsikia mtani wako hapa?
Nimemsikia. Unajua sasa hivi Simba kaliwa limebaki bichwa tu. Unajiza sasa limebaki bichwa. Hamna Simba tena, kuna bichwa tu. Na ukitaka kuangalia mpaka mwakani bichwa lile wanaitengeneza supu. Linaisha muda sio mrefu. Na ukitaka kujua hilo wewe angalia sasa hivi. Unajua kuigaga sio kuzuri. Je, Yanga tumetoa jezi yetu tunauza 35,000. Jezi ya ukweli.
Ni dela.
Sasa wao nao wameiga jezi waliotoa hapa, ukifanya hivi baba siji neti la kuwekea mbu, mtu akule unamuona 35,000 jamani, aibu.
Dela.
Ya chini mambo yenu hayo.
Dela lile.
Kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba Yanga mnamtaka sana Meddie Kagere, na zinasemekana kwamba kuna maneno ya chini kwa chini ambayo Kagere anatengenezewa mazingira ya kutua Jangwani, ndio maana sometimes watu hawamuoni akipangwa katika kikosi cha kwanza cha timu ya Simba.
Ila mimi nataka niongee yani katika kocha wa Simba anapokosea anapofeli pale. Unajua Kagere aliwasaidia misimu miwili, ni mfungaji bora Tanzania hapa. Kwa kweli yule mtu goli analijua. Alafu wanavyomweka nje benchi mara kwa mara ileti maana. Kocha angalie saa, kwa sababu basi unajua unapomweka striker mmoja mbele kama ligi za wenzetu za uko nje mbele mbele, lakini hapa ligi za ndani unaweka mastrika wawili tu wawili, kwa sababu akikaa Boko akikaa na Kagere mbona panakuwa patamu tu. Unasema sasa ndio kocha anafeli wapi kishingo ule sijui. Yani hapo na kufeli hapo yani. Kagere mtu lakini Jangwani hawezi kuja tutaki. Tusumbua yule.
Bwana, mnaenda kucheza mechi kesho, mnacheza na EF. Labda mechi hiyo unaweza ukaizungumziaje, ikiwepo leo mpinzani wako ameweza kuibuka na ushindi mnono ugenini
Bwana ndugu yangu, mimi kauli yangu ile ile kwamba kutangulia sio kufika. Kwa sababu kesho tunacheza naye tunajua kabisa ni goli 5 Na Mbeya City yani hata kama vidume vipi, lakini mbele ya Simba anatulia na anakaa.
na Mbeya City?
Mnyama unyamani bwana. Hakuna mwekundu ambaye anatamba katika dunia na Tanzania hapa kama Msimbazi. Kesho mimi nina imani yani Mbeya City kesho tunamkalisha vizuri tu kule kule kwao, hata akija hapa tunamkalisha vile vile, na pointi sisi tunachukua na ushindi kama kawaida yetu. Yanga nyinyi mna nini? Nyinyi majani ya chai tu. Kiingia
Ambiaje?
Mimi nataka niombe siku zote hawa nafasi yao ya tatu tu. Kwa sababu Azam na kesho anamtia mtu. Kisha mtano anasogea anakuwa na 30, huyo anabaki na 29. Nafasi yake ya tatu ile ile. Kwa hiyo wewe yani nafasi yako mzee ya tatu, tatu mtakatifu na kuhusu mpaka una
Bwana, watu tunaona kwamba wapinzani mara nyingi huwa wanakuwa ni watu ambao hawasogeleani. Lakini sisi tunaona kama nyinyi ni wapinzani, lakini kuna urafiki ambao upo, mnatembea pamoja hivi. Wewe ulivyochola wewe ndio alivyochola huyu. Hii ni maana halisi ya nini hasa?
Kwanza ni kama nilivyosema, kwanza mpira sio wasama. Mpira ni upendo, mpira ni burudani kama burudani nyingine kama mziki. Kwa hiyo mpira ni amani. Huyu yuko Simba, mimi niko Yanga, ni ndugu kwa sababu sasa mkeo Simba we Yanga. Hamwezi kula kitanda kimoja. Si mtalala, mnalala. Au baba Yanga. Haya wewe mtoto Simba, umuiti baba yako yule kwa vile ni Simba. Haiwezekani, mpe ni burudani tu. Hizi masuala ya ugomvi uwanjani kupigana ngumi nini nini, huo ni tunasema ushabiki wa ushamba, sio ushabiki wa utani huu mtani mnakaa pamoja kama hivi. Yaani itokee sehemu Simba na wewe hapa anakaa Simba, hapa anakaa Yanga, mnashangilia. Maisha ni burudani kama burudani nyingine. Sema ndio watu wanataka kuingiza siasa kwenye mpira, watu wa sio fair.
Wanasema kwamba mashabiki wa Yanga huwa ni mashabiki ambao wanaongoza kuwabugudhi sana mashabiki wa Simba. Nene shabiki wa Simba hivi, hii ina ukweli wote kwamba mashabiki wa Yanga huwa wanawabugudhi sana, hasa mnapokutana kwenye mechi pale Taifa, mnapokaa sehemu moja labda. Mara nyingi huwa nyinyi mkikaa kwa upande wa Yanga huwa mnasumbuliwa sana, hasa ukivaa jezi ya Simba.
Hiyo ni kweli, hiyo ipo na ishatokea sio mara moja wala sio mara mbili. Lakini kwetu sisi nachukulia kama vile fair play tu yani. Si unajua Yanga tena wakawiagi au dakika mbili mbili unasikia kama mtu kabua kitu pale. Au unashangaa utasikia huyo huyo yuko wapi yule, yule yuko wapi yule, umuoni mtu amechaniwa nguo.
Mzee, hiyo unaichukuliaje hiyo?
Hiyo kuchania nguo sawa nimeona, lakini wewe unasema ni ushabiki ambao sio ushabiki wa kishamba. Sababu ushabiki wa kweli watu kaa sehemu moja kuongea sehemu moja na mkimaliza mpira unapeana mikono. Mbona mimi kila saa mimi nipo naye muda wote. Tunapiga tunaongea tunataniana, tukimaliza kila mtu kwa anapoa poa kesho kesho. Ndio ushabiki huu ndio unavyotakiwa.
Tofauti na vile ambavyo mnazisupport timu zenu kwa sasa kwenye kushabikia, ni kitu gani chingine ambacho mnakifanya mitaani? Sababu nimeona kwamba mnaingia mitaani, kitu gani ambacho mnakifanya mitaani sasa mnapokuwa mnapita?
Bwana si ni wachekeshaji bwana. Sasa ni kazi yetu ya kuchekesha. Bwana, bahati nzuri kwenye kuchekesha tuko vizuri. Ndio fanya tulicho, maana wahenga wanasema kuiba sio kazi, kazi kuwatoka raia, mbio unazo. Muibie mwanariadha wewe unakimbia mwenzio ana trot. Utajua maharage mboga hospitali. Ndio kwa sisi tumejiongoza, tumekuja upande huu. Japo ni watani tu Simba na Yanga kitu tunachekesha.
Watu wangependa kuona kile kitu ambacho huwa mnakifanyaga nyie mkiwaga mitaani, kupita labda hivyo mambo style ambavyo mnakuwa mnachekesha nyie. Naomba onyesheni kidogo.
Sasa wewe mwana, wewe mjinga wewe.
Unasemaje mwewe?
Usitie maana wewe Mbeya kama umezaliwa saluni wewe.
Hamna, mimi sio Mbeya, mimi wa Iringa.
Wa Iringa eh? Unaonekana usoni.
Unaumwa nini wewe?
Hebu jitambulishe jina, unaitwa nani ndugu yangu kwanza?
Bwana ndugu yangu mimi naitwa mzee wa ngozi, mzee wa kutongoza demo sikosage. Na nikimkosa demu jua demu anamalizwa na yote.
Jina lako hilo.
Jina langu lina AK. AK yake wali nazi mboga nane, ugali ngumi mcha vitunguu mix mboga zote za majani.
Jina lako hilo.
Nimezaliwa siku ya Jumatatu, nimezaliwa kwa bahati mbaya lakini naishi kwa makusudi.
Wewe huyo.
Ila elimu nimesoma.
Elimu yako?
Nina degree 5.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Uchizi, utaila, wenda azimu, kupaka rangi vichwa vya kuku, kufua machupa mabamidore Tanzania nzima tenda hiyo.
Hapa mtu sina na upepo. Maana bora mimi kidogo afadhali.
Wewe unasemaje?
Aya, mimi maarufu.
Maarufu vipi?
Naitwa Ustazi Kishoka, mzee kata miti midogo mikubwa kivuli, kata midogo ni uchafuzi wa mazingira, sipendi kujipendekeza sikuachi. Hilo jina langu.
Kweli?
Na elimu yangu ndefu.
We.
Nimesoma biology miaka 2, physics miaka 3. Nikasoma form 1 mpaka form 6. Nilipofika 4 shule nimeacha. Na nimesoma lugha 5.
Lugha gani?
Ya kwanza English, ya pili Kizungu, ya tatu Kiingereza, ya nne English boarding, ya tano language. Niko vizuri. Na ndio maana mzungu anakuambia to understand good morning tomorrow.
Ya.
Manake mapenzi, pesa, sura, kuvumiliana.
Ni kweli.
Na mambo yamechange.
Kabisa.
Zamani na sasa hivi tofauti.
Ni kweli.
Zamani ukaenda sehemu za kupika pika wapishi wengi kina mama.
Ndio.
Lakini sasa hivi vidume vinakaanga na chumvi wanaonja, si wamekwama.
Onekana amekwama.
Yaani shughuli hiyo.
Na ukitaka kujua ndugu yangu angalia ujue.
Na
Ujue mwanamke wa Ulaya na mwanamke wa Bongo tofauti.
wao tofauti mkubwa.
Mwanamke wa Ulaya ukimpa ujauzito anadeka.
Anadeka mpaka unasikia la.
Utasikia baby, naomba sausage.
Yes daddy. Okay baby.
Baby naomba kula baga.
Okay baby.
Baby nipeleke bichi.
Okay baby.
Mwanamke wa Ulaya.
Ulaya hiyo.
Shida mwanamke wa Bongo.
Ndio.
Mpe ujauzito mbona imekula kwako?
We masiala we.
Utasikia tu baby leo na hamu ya kula udongo.
Akizaliwa mtoto udongo unaambukiza.
Mbeba zege huo.
Akibadilisha
Kesho kabadilisha sikia baby leo na hamu ya kula miguu ya kuku, mtoto akizaliwa chinga wewe.
wanatembea barabarani kwa miguu wao.
Barabara yote ya kwao.
Na kwa libala ndio hilo. Na mimi nimeshuhudia watoto wa Bongo na Ulaya wanalia tofauti.
Kweli.
Mtoto wa Ulaya analia na pozi.
We. Ah?
Nasikia daddy, sister push me, daddy, I'm tired, daddy, give me money.
Yes. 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 Yes.
Mtoto wa Ulaya hilo.
Mtoto wa Ulaya kweli.
Mtoto la Bongo sasa.
Ehe.
Sikia baba, mama, Hadija mchokozi.
Kakomba mboga yote.
Mboga nyewe mlenda. Bongo shida, yani weacha tu.
Bongo balaa.
Kinada sio mnacheka ndio mnasumbua tunavaa hivi. Sasa unaniona kama mdoli hapa. Baadaye unasumbua hata kinywaji baridi ulizaga na kazi. Hana shida. Bwana kuku kwa moja.
Baba ndugu yangu kwa moja mtu wa kuku.
Wakiwa wengi.
Vyuku.
Bata kwa moja.
Bata.
Wakiwa wengi.
Viata.
Mbuzi kwa moja.
Mbuzi.
Wakiwa wengi.
Viuzi. Ya umeme.
Mende kwa moja.
Mende.
Wakiwa wengi.
Vyende.
Maana yake nini?
Twende tarudi tena baadaye, machizo wabakie, wenda azimu si tuondoke.
Bwana, hiyo ndio kazi yetu, hiyo introduction tumetambulisha. Bwana sisi tunapatikana, ukitaka kutuona ndugu zetu, ukaona jamaa wenye TV yao si umetupata. Yaani popote kwenye harusi, kwenye promotion tunafanya kazi zote tunapiga miguu miwili.
TV.
Bwana ndio kazi zetu ndio hizi si jamani.
Bwana, kwenye mitandao ya kijamii kama watu wanataka kuwapata wanawapataje?
Bana, si bado hatujafungua akaunti ya kwetu. Tumefungua fungua akaunti za kwanza za watu binafsi nini nini, lakini sio za kwetu. Lakini za kwetu wenyewe bado hujafungua.
Kwa nini hamna akaunti zenu binafsi?
Bado unajua tena, unajua bongo hapa kitu kwa kushika mkono hayupo. Maana si hatuna meneja, tunajitegemea wenyewe. Unaona? Kwa hiyo tunataka tufanye mpango tupate meneja na sisi tufanye.